Wameitisha waandishi na nini.
Arda Tadea wapo.
Baada ya Samu hapo fanya jambo basi ndo kama uliona,
Sasa
Sijui kampeni zao mtaani kwangu ni lini nikaangalia kampeni za Arda Tadea.
lakini Mimi binafsi kama nilivyokuahidi mjomba na Samson hapa, nitasikiliza vyama vyote na nikiona kama kuna chama kina miss nitawapigia kuwauliza vipi mmekuja.
Kile cha Dovutwa kinaitwaje Sam? Dovutwa kinaitwaje kile chama chake?
Chafami PDP.
Kipo haonekani.
Rafiki zako TLP umeona, lakini pia
Rafiki yangu Dovutwa unamuona siku ya kwenda kuchukua fomu NEC ya urais. Jamani, tunakuona leo. Kwa hiyo wanazungumza kuhusiana na
Sasa leo tupo na mwenyekiti wa chama kinaitwa UPDP, mnakijua?
UPDP, ndio hicho kipo hicho nakijua hicho.
Fahamu kitambo.
Hicho kipo.
Sorry.
UPDP.
Unajua hivi vyama kwenye msimamo wa ligi ya vyama.
Una msimamo?
Chama kuna msimamo wa ligi. Utasikia CCM, Chadema, ACT,
Okay. ACT,
Kafu,
Kafu.
kafu.
NCCR.
Sasa bana, katika msimamo wa vyama ambavyo ni vyama ambavyo havijawahi kushuka top 4 vinashiriki Europa League. Haswa haswa ni Chauma. Vyama vidogo. Chauma iko pale.
Chauma vyama vidogo
Na anayesababisha Chauma bwana ni mzee Hashim Rungwe.
Ndo West Ham ya kwenye
Rungwe, yes, mzee wa bwabwa.
Hiyo ndo West Ham ya msimamo wa
Yaani ikienda hivi kirudi ikogo maeneo fulani hivi.
Yaani haijawahi na unakumbuka hata mzee Hashim Rungwe kuna kipindi alishika nafasi ya 4 ya urais na
Ndio.
Kwenye zile harakati.
kalalamika ameibiwa kura. Hiyo kutokana na sera ya ubwabwa. Alilalamika kabisa, mimi nimeibiwa kura.
Msosi huo.
Sasa hiki chama kinaitwa UPDP kama
Na yenyewe umeiweka kwenye top, kwenye msimamo wa ligi.
hiki kwenye msimamo hiki, unajua chama pekee kilichoshuka daraja kinaitwa Jahazi Asilia.
Okay.
Hivi Chausta kipo? Kuna vyama nyie hii nchi. Sawa.
CCK pia wapo eh?
CCK wapo.
Okay.
Tena CCK kimeshuka hivi karibuni. Unajua CCK kilikuwa chama kikubwa sana. Kilikuwa kinashikiliwa na kina Akitanda.
Ilikuwa na nguvu.
Miaka ile wakina nani kadha kadha. Sasa UPDP leo tupo na Mheshimiwa Kadege. Huyu ni mwenyekiti wa chama. Yaani huyu ni mgombea urais.
Okay.
Moja kati ya faida ambayo Exaudi hujui. Mwenyekiti wa chama chochote hata kile cha 19, siku ya rais kuapishwa ana kiti chake pale
Ndio hivyo Uchaguzi.
Pale ndio.
cha kwenda kukaa na kumpongeza rais. Wewe hata kumsogelea bodyguard wa rais unaweza.
Najua hiyo.
Mwenyekiti wa chama anakaa pale. Sawa sawa.
Na ataulizwa amekubali na nini na nini na vitu kama hivyo
Tunaweza amekubali, anakubali, anauliza. Kwa hiyo sometimes sio bure bure. Sasa Mheshimiwa Kadege huyu hapa tunakwenda kupiga naye ngenga cha kwanza kuhusiana na maafa ya Kariakoo, lakini chama hicho kina sera gani kwa sasa hivi, masuala ya maafa na kadhalika, tukiwa vile vile kwenye kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa.
Za uchaguzi.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Mimi kwa jina naitwa Mheshimiwa Twalib Ibrahim Kadege, mwenyekiti wa chama cha United Peoples Democratic Party UPDP. Kwa masikitiko makubwa napenda kumpa pole Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa matokeo yaliyotokea kwamba wananchi wengi wamepoteza maisha yao pale Kariakoo, na naomba pia wale waliofariki Mwenyezi Mungu awalaze roho zao peponi, na waliokuwa majeruhi Mwenyezi Mungu naomba awaponyeshe haraka, na wale ambao uokoaji unaendelea naomba Mwenyezi Mungu afanye wepesi wale humo ndani wapatikane wakiwa hai. Kwa hiyo tuna masikitiko, tupata msiba mkubwa sana.
Naam. Naam. Labda Mheshimiwa Mwenyekiti Kadege, mwenyekiti wa chama cha UPDP, kwa jinsi ilani ya UPDP ilivyo na kadhalika, ilani yenu inazungumziaje kuhusiana na ujenzi na makazi, hususan ujenzi wa magorofa haya, watu wapate kufahamu, maanake ni moja kati ya chama kinachotaka dola.
Ujenzi wa magorofa haya si mbaya, isipokuwa tunachohitaji serikali ni watafute wakandarasi ambao wenye uwezo mkubwa wa kuweza kujenga haya magorofa, sababu kuna wakandarasi wengine uwezo wao ni mdogo, wanalipua.
Okay.
Tunaweza tukapoteza nguvu kazi nyingi kama tutakuwa hatuna wakandarasi wazuri. Lazima tuwahoji na tuwafanyie interview, tuangalie vitu vyao na vyuo walivyosoma, na tuonyeshe kwamba wamejenga magorofa maeneo gani, ili tuweze kufanya tathmini. Vinginevyo bado matatizo yatakuwa yanaendelea. Kwa hiyo naiomba sana serikali iwe macho juu ya hawa wakandarasi waliojenga ya magorofa. Kwa kweli tumepata msiba mkubwa sana.
Na labda Mheshimiwa mwenyekiti wa UPDP, mkijaribu kuangalia kuanzia zoezi zima toka ajali imetokea mpaka uokoaji, UPDP imeangazia masuala gani ambayo inaweza ikatoa ushauri wa jumla kuhusiana na majanga kama haya endapo yatatokea tena, hususan masuala ya uokoaji?
Uokoaji kwa kweli wanajitahidi, kwa sababu toka limetokea hili tukio wanajeshi wetu na vyombo mbalimbali vya ulinzi vinashughulika vizuri. Tatizo lilokuwa ni kwamba labda miundombinu ya ile eneo ambayo lilokuwa limetokea ajali kwa kweli imekuwa ni mgumu sana. Hata ingekuwa wenzetu huko Ulaya nao wangepata shida vile. Kwa hiyo mimi nasema jitihada zinafanyika vizuri na waokoaji wetu wanapambana na wako vizuri kwa kweli, wanajitahidi, wako vizuri.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Na labda tumeona baadhi ya vyama vikitoka mbele na kuonekana vikifanya mambo, CCM kupitia Jumuiya Umoja wa Vijana UVCCM wakipeleka maji, wakiomba kazi za kufanya pale, kuondoa matofali na kadhalika, masuala ya uokoaji. UPDP hatujawaona mheshimiwa mwenyekiti. Vipi
Walikuwepo, tulikuwepo pale siku ya kwanza kabisa, siku ya kwanza maiti ulikuwepo na wengine walishiriki kabisa.
Aha.
Tunakuwepo, hatuwezi kunyuma zaidi ya matukio kama hayo, hatuwezi kukaa nyuma.
Aha.
Tumeshiriki na tunaendelea kushiriki.
Sawa sawa. La wengine pia mwenyekiti wanaweza kajiuliza, hivi UPDP ipo kweli? Mbona haivumi? Ipo? Inafanya nini?
Kuvuma vipi? Chama kipo. Kuvuma ni nyinyi waandishi wa habari mchukua. Tuna kama hivyo na tumewasiliana bwana. Hadi taarifa zimeshafika. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari ndio vyombo ambavyo tunategemea mtutangaze wakati wote. Sisi hatuna chombo cha habari kama wenzetu.
Aha.
Kuna baadhi ya vyama wana vyombo vya habari ambavyo vinaweza kuwa gazeti, redio, wanazo TV. Sasa sisi hatujafikia uwezo huo, lakini tuliona si kuweza kumiliki vitu kama hivyo kwa kweli.
Ah.
Tunaomba tu waandishi na wale habari wajaribu kutembelea UPDP na kutuhoji na kushauriana mambo mbalimbali ya kitaifa. Ni jambo la msingi sana.
Ah.
Nchi yote inategemewa zaidi vyombo vya habari. Vyombo vya habari.
Kwani unasema hivyo vyombo vya habari vimeitenga UPDP?
Hapana, haitengi, isipokuwa wao tunaona hawajapata nafasi. Siwezi kuwalaumu kwa kweli, sababu wana maeneo mengi.
Ah.
Kwa hiyo sisemi kwamba labda wanatutenga, hapana, wako vizuri, wanafika wengine wanaomba, sipa nafasi kama nakuwa hatuna, tunawaambia leo nafasi hatuna. Ndio siwezi kuwalaumu vyombo vya habari kwamba wanatutenga UPDP, hapana, sio kweli. Sababu hata uchaguzi wa 2020 vyombo vya habari vingi sana vilikuwa vimetangaza UPDP.
Aha.
Nawashukuru sana.
Aha.
East Africa Radio tulikuwa wote.
Na mheshimiwa mwenyekiti, ukija hivi UPDP mtu afahamu ina wanachama takriban wangapi mpaka sasa hivi wewe kama mwenyekiti unavyofahamu?
Tuna wanachama kama 40,000 kwa kweli.
40,000 nchi nzima.
Nchi nzima 40,000.
Ah, okay.
Tunashukuru Mungu kwa sababu wengine hawajafikia, lakini sisi kwa kutokana na uwezo wa chama chetu tunapambana, wengine bado tunafanya vizuri, tunaweza kufikia hata 60,000.
Ah, mnaweza mkakaribia hata 60,000 yani. Ah, labda chama kinapitia changamoto gani kama chama kidogo kinachokuwa? Maana tunajua mnataka dola.
Unajua chama ni kweli, nataka kutoa, hakuna chama kidogo. Vyama vyote vimesajiliwa siku moja, isipokuwa uwezo wa chama.
Okay.
Chama hakuna kidogo. Chama ni chama, na inapotoa kauli kama ni chama kinajua chama fulani kimetoa kauli kwa mujibu wa katiba nchi yetu, kwa sababu vyama vimesajiliwa kwa mujibu wa katiba. Hakuna chama kidogo. Vyama visipokuwa na wabunge ndio lugha sahihi. Kuna vyama vina wabunge, vile ndio ambavyo kidogo vinapata ruzuku na vina uwezo wa kuendesha vizuri.
Aha.
Sasa sisi ambao tulikuwa na wabunge ndio watu wanasema hivi vyama vidogo.
Okay.
Hapana, hakuna chama kidogo. Tuna kauli sawa, tuna nguvu sawa za kusema.
Okay.
Ukisema kama hivyo, lolote utakalolisema lazima litaandikwa kwamba UPDP wamesema neno hili leo kama tunavyoongea.
Ah, sasa kuna
Kwa hiyo lugha tu ya baadhi ya watu huwa wanapenda kusema vyama vidogo. Hapana, waseme vyama visivyokuwa na wabunge.
Mheshimiwa mwenyekiti, kuna namna sasa watu huwa wanawashangaa.
Umenielewa?
Kwa mfano kama wewe una wanachama 40,000 lakini bado unasema malengo yako ni kuchukua dola. Kuchukua dola lini? 2025 au?
Kuna nchi ilikaa serikali karibu miaka 70, lakini chama kilichochukua serikali kwa kweli hata dunia ilishangaa kama changu. Wananchi wakiamua tu nakupa, kwa sababu si unagombea.
Ah.
Sasa kama amekupa kura milioni 20, kwa sababu wenyewe piga kura ni wananchi, au sio bwana?
Okay.
Tuko milioni 60. Sasa kwa mfano sisi tuko 60,000, wakapiga kura milioni 50 kunipa mimi sijashinda.
Nakuuliza.
Unaweza mheshimiwa.
Akasema tunampa UPDP kula milioni 50. Na kweli kwa milioni 50 sijashinda.
Okay.
Na nitaunda serikali, yes. Kama uwezo ndio, nitaunda serikali ya umoja. Tunasema vilitoa serikali ya umoja, kuendesha nchi kwa pamoja.
Na hivi mtu ili afahamu vipaumbele vya UPDP ni vipi ya sasa?
Vipaumbele vyetu ni ardhi.
Ardhi eh?
Sera yetu ni ardhi, yes. Ardhi ndio hasa ya msingi, hiyo ni mali ya wananchi. Basi. Kwa sababu watu wote wameshuka na Mwenyezi Mungu ardhini. Na ardhi inatumika mambo madini ya kwa ardhini, kila kitu. Kwa hiyo ardhi ni kitu ambacho kinachoweza, hakuna kwa kukwepea wewe bila kukaa, bila kusimama ardhini. Ndio maana tumeandika kwamba kilimo ni kiwanda mama sababu ya ardhini. Huwezi kulima juu. Yes.
Kwa hiyo siku watu
Hata huko Ulaya huko sijasikia mtu akapanda mimea juu. Wote wanapanda ardhini. Ndio hivyo?
Kwa hiyo siku mtu akisikia UPDP iko madarakani ajue kabisa itakwenda kula sahani moja na swala zima la ardhi kuwatajirisha wananchi.
Sana. Kabisa kabisa ya kabisa, ni kitu muhimu sana. Ardhi ni kitu ambacho wewe ona kama ulivyo ardhi kitu muhimu. Wewe nenda kamiliki kipande kidogo tu kama futi 2 katika nchi ya mwenzako, basi mtapigana hapo mpaka tone la damu, mpaka ukirudisha hicho kipande. Kwa hiyo uelewe ardhi ni kitu muhimu sana. Achukue tu kipande kidogo tu cha nchi jirani, alafu uone kazi utakayopata hapo. Unaweza kupoteza mabilioni ya pesa kupigana vita kurudisha, kutaka kurudisha kipande.
Kipande kidogo. Aha.
Yes. Kwa hiyo utakuta ardhi ni kitu ambacho kwa kweli hakiwezi kupingika duniani kote. Hakuna aliyeshuka akakaa juu. Wote tulishuka na Mwenyezi Mungu, tumeshuka ardhini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ardhi si kitu cha kuchezea.
Na mheshimiwa mwenyekiti, kwa kumalizia malizia labda vipi uchaguzi wa serikali za mitaa huu unaokuja, mmesimamisha wagombea wangapi UPDP?
Tumesimamisha wagombea 200.
I say 200.
Tumesimamisha wagombea 200 kulingana na maeneo tofauti tofauti nchi nzima, kama mikoa 17 hivi.
Oh.
Watu 200.
Na matarajio ni
Na wote wa bahati nzuri hata hizo kushinda. Kuna wengine wanakubalika. Wote wanakubalika kwa kweli, kwa maeneo mengi tu wanakubalika.
hivi, kwa asiyejua UPDP ina historia ya kushika chochote, ubunge, udiwani?
Ubunge hatujawahi kupata ubunge wa diwani, lakini tunasema sasa tunapambana. Mpaka mimi niliingia UPDP kwa kweli imekuwa inafahamika sana. Tumefanya kampeni 20 karibu mikoa 12. Na wewe mwenyewe ulikuwa shahidi, nilikuja kwenye redio yako kuja kwenye hoja, kama unakumbuka, wakati nagombea urais.
Ndio ndio.
Na wananchi walipigiwa japo kura ambazo nilizipata hazikutosha kuwa rais, lakini nilipigiwa nchi nzima.
Ndio.
Hakuna mkoa usiopata kura, japo hata kura moja nilipata, lakini mikoa yote nilipigiwa kwa kweli. Nashukuru sana. Lazima niwashukuru wananchi bwana. Walinipa kura mikoa yote. Tena wengine ndani kabisa karibu na mpakani mwa Msumbiji, mpaka na Kenya wapi. Bwana nilipata.
Ndio.
Sasa walikubaliana na sera yangu na ilani yangu. Na yale ambayo na vipaumbele nilivyoviweka, kwa kweli watu walikuwa wamefurahi sana.
Ya ardhi.
Walikuwa wananiuliza maswali, mikutano yangu walikuwa wanajaa watu, naongea. Wananisikiliza kwa kweli. Nawashukuru wananchi wote. Na vyombo vya habari nashukuru kwa sababu vilikuwa vinaninukuu vizuri, vilikuwa vipoteshi maelezo yangu kwa kweli.
Sasa.
Nawashukuru sana wote. Na naomba uchaguzi ujao kama chama kitanisimamisha, basi tuendelee kushikana mkono na kusimama. Kwa sababu sisi hatuna shangazi wala mjomba, sisi wenyewe wanachama tunachanga visenti na kumpongeza rais wetu.
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Bana, muda wa ngenga za siasa ndio hizo umezisikia kutoka UPDP. Maoni yao hayo na mitazamo yao, lakini umesikia pia mipango ya chama kuelekea kwenye maeneo mbalimbali za chaguzi zinazokuja hizi.
Kabisa bana. Lakini pia umesikia.